Umefuata nini hapa?
Unauliza nimefuata nini? Nimerudi nyumbani kwetu.
Umerudi nyumbani? Hapa ni nyumbani kwenu? Tambua kwamba sisi tulizaliwa wawili tu, mimi pamoja na kaka yangu, ambaye kaka yangu tayari ameshatangulia mbele za haki. Unasemaje kwamba hapa nyumbani kwenu?
Unatakiwa utambue kwamba wazazi wangu walipofariki waliacha baadhi ya mali katika nyumba hii, ambaye mrithi pekee ni mimi, hakuna mwingine.
Kaa kimya wewe! Unasemaje? Unatanua kabisa mdomo, unazungumza kama kwamba unazungumza na mdogo wako, sio? Naomba usinipande kichwani. Umenielewa? Unajua maana ya urithi wewe? Unajua maana ya mali wewe? Naomba unisikilize kwa makini. Sitaki kukuona katika hii nyumba. Naomba uondoke sasa hivi.
Na mimi ninakwambia sitakaa nichoke kufuatilia mali walizoacha wazazi wangu.
Unasemaje? Umekwenda kufanya umalaya wako? Kumbuke niliwahi kukufukuza wewe. Tena nilikufukuza. Halafu narudi unazungumza kwamba una mali hapa nyumbani kwenu. Naomba uondoke.
Vyovyote vile sijali, hata kama ulinifukuza kama mbwa, na ndio nimerudi nyumbani kwetu.
Narudia tena, naomba uondoke. Toka! Get out of my house! Toka! Unarudi, unaenda kuzunguka kufanya umalaya wako. Unaletea tu umalaya hapa mchenzi. Pumbavu nini? You talking nonsense. Si bora ukajiuze upate mali zako. Unakuja unazungumza zungumza mali mali. Unajua jinsi ya kutafuta mali wewe, mpumbavu nini? Utakuja kunyonge mimi nipate kesi ya mauaji. Mjinga mkubwa wewe. Yaani ameenda huko anakurupuka tu, anakuja tu anakurupuka. Nimerudi hapa nyumbani kwetu. Mimi ndo mlisi wa mali. Mlisi wa mali mjinga nini? Shame.
Ile 200 yangu. Chia dogo nakupiga mtama. Nipe 200 yangu.
Wae! Vipi?
Kaka huyu mchokozi, nimekuta 200 yangu na suma yake.
Amrudishie 200 yake. Chap.
We kama nani? Yaani utoke huko kote afu uje kuvamia ugomvi usiokuhusu. Sikia brother, nikwambie. Takushenyenta. Takupididi mapema. Kwa nini jichukue?
Kwa hiyo ndio watoto mlioshindwa kufunzwa na wazazi wenu, mnataka mfunzwe na ulimwengu, si ndio?
Unataka nifunze na nani sasa?
Mpe 200 yake. Ah, mpe 200 yake. Chap. Aya, acha ndala mbio, chap, toka. Toka. Shamba wewe. Unaitwa nani?
Hafla.
Unakaa wapi?
Nakaa kule.
Sasa sikiliza mdogo wangu. Ujue udogo anaonekana muuni. Tena anaonekana muuni haswa. Kama anapajua kwenu, nahisi hapa nikikuacha atakuzungukia huko akukute tena mbele akupiga akuumize. Cha kufanya hapa nakupeleka mpaka kwenu, sawa?
Mganga, kama nilivyokuambia, huyu mtoto anacheza kwenye mstari wangu wa hesabu. Ni bora angecheza na mstari wa historia, angekumbuka niliwahi kumfanyia kitu gani hapo nyuma, lakini hataki kulijua hilo. Sasa nahitaji mganga ufanye kitu kimoja. Naomba umpige uchizi, yani ambapo hajawahi kutokea katika dunia hii toka iumbwe. Sitaki aweze kunikumbuka wala kupakumbuka pale ninapoishi mimi. Na akiniona kabisa, akiniona, yani asiweze kunikumbuka kabisa kwamba huyu mtu niliwahi kumuona wapi, kwa sababu sitaki acheze kwenye anga zangu. Na ndio maana nimekuja kwako kwa kukuamini na kwa kuaminishwa kwamba wewe ni kiboko. Hakuna mtu anayekuweza mwingine mganga. Naomba unisaidie katika hilo. Sijui itawezekana.
Hiyo kazi nyepesi, tena nyepesi mno kwangu. Hapa ndo umefika kwa mganga Kinyonde Kinyondele.
Nikuulize tu, una moyo?
Ningekuwa sina moyo, sidhani kama ningekuwa hai. Ndio maana niko hapa. Moyo wangu ni jasiri sana na roho yangu ni mbaya sana kuliko unavyofikiria.
Hiyo kazi kwangu nyepesi. Mimi ndio mganga Kinyondele, sio kutia uchizi tu. Mimi hata kama ukisema tuuwe moja kwa moja.
Swala la kumpoteza mimi sitaki. Mimi nataka umpe uchizi ambao hujawahi kutokea.
Tupige uchizi wa miezi 6 au tupige uchizi wa mwaka?
Mganga, mimi nataka kifurushi cha milele. Sitaki kifurushi cha muda mfupi. Piga milele huyo.
Ay. Wakulu ni ndo wakulungwa kutoka Ngende Ntwala huko. Natuma kombola wakulu. Ay. Ah.
Sleepless Beats.
I say, nimeamini huyu mganga ni kiboko sana. Kishapiga pigo tayari. Acha we chizi, acha we mwenda wazimu. Mtoto mdogo nataka kuingia kwenye anga zangu mimi. Ala, hakuna cha huruma hapa. Tena ikiwezekana bora afe kabisa, mpumbavu. Unacheza kwenye anga zangu.
Sleepless Beats.
Ah, hapa ndo nyumbani kwenu eh?
Ndio.
Sawa. Sasa nisikilize kwa umakini mdogo wangu. Mimi kuanzia leo nione kama kaka yako. Yaani mtu yoyote atakaye kusumbua, mtu yoyote atakaye kuzingua, ukiniona tu niambie, usisite, sawa? Alafu ukiwa na shida ndogo ndogo, sijui vimiamia vya kununua pipi na nini, ukiniona tu niambie, sawa eh? Haya, kwa heri eh?
Kaka samani, ningoje kwanza nakuja.
Kaka, hiyo mimi nimegawa kama zawadi na wewe nakupa kama zawadi.
Ndogo wangu, mbona nikosea heshima? Kwa hiyo mimi kukutetea kule kupigwa, kukubeba njia nzima, kukuleta mpaka kwenu, ushanichukulia kama mtoto mwenzio, si ndio? Sasa unanipa mimi hii miwani, hii miwani si ya kitoto toto ndugu yangu, mimi naipeleka wapi?
Hiyo sio ya kitoto. Ukitumia vibaya ni mbaya, ukitumia vizuri ni nzuri. Ukitaka kitu chochote nitakupatia.
Utoto bwana. Sasa nitake kitu chochote nipatie vipi? Haya bwana, sawa mdogo wangu, asante.
Haya, kweli.
Haya. Mtoto kazi. Sasa imekaa kiunyama. Hapa najiona kama niko Bongomani. Sema ya unyama hii nitakuwa natokea tu mtaani wa time moja moja. Unyama.
Ah, bwana mganga, kwanza kabisa nikupongeze. Nimeamini kweli kwamba wewe ni mganga wa kweli. Unajua mwanzo nilipokuja niliona kama unaniongopea. Lakini kweli nimeamini waganga wa kweli wapo. Yaani siku ile nilivyotoka tu. Pap! I say, nilimkuta ni chizi, ni chizi, ni chizi wa kutupwa kabisa. Tena anacheza cheza na watoto. Nikamtazama na yeye akanitazama, hakuweza kunikumbuka kabisa. Shenzi yule, tayari imeisha hiyo. Asante sana. Ndio maana nimeamua kukuletea hiyo zawadi. Ipokee.
Kwanza niseme asante. Tena asante sana kwa kuweza kurudi tena hapa Chilingeni kwangu na kuja kutoa asante. Vijana kama nyinyi mjini hapa ukiwatibu tu basi wakiondoka wameondoka, kurudi tena hawarudi. Mimi huwa sinaga dawa za mang'amng'amu. Nikikupa dawa nakupa dawa kweli. Sawa. Kuna huyu bwana mdogo sasa hivi msanii anaimba imba huyu. Huyu alikuja hapa nitibie. Wenyewe vijana siku hizo wanamuita tembo. Nimemtibia mjini huko anasikika yeye tu, mtoto kutoka Mtwara huko. Kanikimbia, nikasema huyu tiba yake ndogo tu, nikampa ugonjwa kukohoa ule. Ndio paka sasa hivi unanisikia na ugonjwa kufanyaje? Wa kukohoa. Huyo mimi huyo. Mimi navuruga paka Simbawanga yote hiyo. Nikifika tu pale wanajua Nzigo Kinyonde kaingia hapa. Nachukua vitu vyangu, mimi narudi zangu Mtwara. Sawa? Sasa mimi niseme tu asante sana kijana kuweza kurudi hapa. Lakini jambo moja muhimu nataka nikuambie. Kuwa makini mno. Tena kuwa makini sana.
Mganga, katika kundi la wanajeshi mimi ni komando. Nafanya kazi yangu kwa uaminifu sana na kwa makini sana. Huwa sipotezi hata nukta hii moja. Nikwambie kitu kimoja. Kama niliweza kuwaua wazazi wake kwa mikono yangu mwenyewe, sembuse jambo hili dogo? Hapana, haliwezi kunisumbua hata kidogo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na mimi. Sawa? Mimi naenda.
Basi mimi niseme asante. Karibu sana.
Naomba njoo hapa nakwambia. Wewe, sipendi dharau. Njoo hapa.
Kwani unasemaje jamani Mwanga?
Afu nakwambia kitu kimoja. Sipendi dharau.
Sasa kwani mimi nimefanya nini?
Naomba ongoza nyumbani.
Nyumbani leo mimi siendi.
Unasemaje wewe? Huwa sipendi dharau. Ongoza nyumbani.
Bwana Mwanga, nyumbani mimi leo siendi.
Wewe. Ipo wapi? Utangulie. Utangulie tangulie. Wewe. Usiniletee dharau.
Hansberg Music.